Vijana wanafanya uchaguzi, lakini naona kwenye social media those are kids, wale ni watoto ambao wale ni leadership ya kesho ya chama chetu, na wale sisi tumewamentor sisi kuingia katika siasa, wengi tumewamentor. Sasa unajiuliza kama wale watoto, nimesikia clip nyingine nimeona inazunguka, wanasema kula pesa tumechukua na kuchinja tumechinja. Maanake wana confess kwamba katika uchaguzi ule kumekuwa na practice ya corruption. Sasa wale ni watoto, Bavicha ni vijana wanaokuwa transformed kuja kuwa viongozi wa baadaye. Wakina Pambano leo wanagombania ujumbe wa kamati kuu, wamekuwa wametoka kwenye Bavicha. Sisi wote tulikuwa Bavicha. Ukisha spoil ile generation au spoil chama, una spoil nchi. Yaani ukisha spoil generation ya vijana au spoil Chadema. Kwa hata nyie waandishi wa habari mnapofanya kazi zenu, mjue kabisa kwamba vyama vya siasa vinatengeneza culture za nchi. Kwa sababu siasa ndo inafanya kelele za kila siku za nchi, na kelele za kila siku za nchi zinatengeneza culture ya nchi, tradition ya nchi. Sasa culture ya nchi Chadema wakikosea kutengeneza culture bora, CCM wameshakosea kutengeneza culture bora, ni kimsingi ni kwamba hata nchi ikibadilisha utawala wa kisiasa, kikaingia chama kingine cha upinzani, hawa wote attitude zao kama hazina msingi wa ukataa ubaya, hawana upendo, hawafikirii kuhusu generation ya 50 ya miaka 500 inayokuja, hicho chama hakiwezi kubadilisha nchi, hata kama iko chama kitakuwa ni chama cha siasa. Kwa msingi wa kwanza kabisa wa opposition ni mindset transformation, ya kwamba ni bora kuchelewa kuchukua mamlaka, lakini ukajenga watu wenye culture na ubora wa hali ya juu sana. Sasa mwenyekiti amejenga chama kwa muda mrefu sana, amekuwa kwenye chama miaka 30 mwenyekiti Mbowe, lakini amekuwa kiongozi wetu wa chama kwa miaka 21. Mimi leo hapa, mimi mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame leo, lakini mimi leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya jambo gumu sana. Nafahamu culture anaotoka. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti ni Mchaga, ni Machame. Familia zetu zinafahamiana, tunajuana, sio adui yangu, sio adui yangu kabisa. Lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Apumzike. Apumzike. Na tunavyosema mwenyekiti apumzike, hatusemi kwamba hana nguvu. Kwenye struggle hii ya harakati unaweza ukafika kwenye saturation point bila wewe kujua umefika kwenye saturation point. Lakini kuna wakati internal battles zikiwa kubwa, clashes zikiwa kubwa kama ambavyo iko sasa. Mimi I saw it in Kaskazini. Niliona clashes, niliona internal battles. I mean, sikuona, niliona clashes na internal battles, na nikamwambia mwenyewe mwenyekiti, na nikamwambia katibu wa kanda, nikasema kuna vitu sivielewi, hata kama ni external, lakini clashes iliyoko ndani